Amen.
Sasa leo Mungu Eliya akikwambia kuanzia leo wale wote unaowadai wasamehe, ili na wewe usamehewe madeni unaodaiwa. Halo, nani atafaidi?
Amen.
Eh? Kuna kipindi wadeni wako wanakusumbua kwa sababu wewe mwenyewe hujasamehe. Kipimo kile kile unachowapimia wengine na wewe pia unapimiwa. Amina.
Amina.
Kusamehe ni gharama ndugu, mtu asikudanganye.
Ndio.
Kusamehe. Ukisikia kusamehe, kila ukimuona moyo pu pu pu. Nakumbuka nilikuwa na redio kubwa, ninafanya kazi dukani. Nikamwambia bosi wangu nataka niache kazi. Akaniambia nitafutie mtu kama wewe ndio niletee hapa. Sasa mimi nitamtoa wapi mtu kama mimi? Nilikuwa peke yangu tu bosi. Halo? Yule bosi sasa nikatalia redio yangu bwana. Wakati sijanunua hata kwa hela yake, ninunua kwa hela yangu, nikaenda nayo pale dukani. Nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji, nilikuwa nafanya kule kazi kwa mshirika fulani. Nimeomba redio yangu akaikatalia. Akaniuliza swali moja. Kwani kazi ya redio ni nini? Nikamwambia ni kulia. Kulia ni kufanyaje? Kupiga kelele. Mwache nimpigie kelele. Mchungaji, redio ile kubwa kweli, mwache nimpigie kelele.
Amen.
Baadaye akaniambia hivi, heri kudhulumiwa kuliko kudhulumu. Aliponiambia hilo neno, nikasema hamna shida. Nimwachie nimpigie kelele. Sasa kama ulimwachia, mbona unakumbushia? Ninakukumbusha wewe. Heri kudhulumiwa kuliko kudhulumu.
Amina.
Kwa sababu wewe ukidhulumiwa, yule aliyekudhulumu akikuona anashtuka, anaogopa. Lakini wewe ukimdhulumu mtu ukimwona unashtuka. Unakosa ujasiri. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kubali kusamehe.
Amina.
Kubali kusamehe.
Amina.
Wangapi wapo tayari kusamehe?
Amen.
Ninaachilia neema kusamehe kwa jina la Yesu. Ni kweli amekupotezea muda, ni kweli amekupotezea mambo mengi, amekupunguzia mwendo, lakini msamehe tu kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.